Uteuzi mpya wa viongozi. Je, ni mwanya wa maendeleo au mtihani wa uwajibikaji? Novemba 19 mwaka 2024, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kumteua naibu katibu mkuu mawasiliano na uchukuzi katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Uteuzi huu unakuja wakati ambapo taifa linakabiliwa na changamoto kuanzia usalama wa raia hadi ukosefu wa ajira, licha ya baadhi ya changamoto nyingi kutatulika. Hivyo viongozi hawa wanabeba jukumu kubwa la kuleta mabadiliko chanya. Hatua hii ni sehemu ya juhudi za kuimarisha utendaji wa serikali katika maeneo mbalimbali ya nchi. Swali linalojitokeza, je, uteuzi huu utaleta mabadiliko yanayotarajiwa? Kupitia maoni ya Asam Media, hii ni nafasi ya kuonyesha kuwa taifa linaweza kufaidika na viongozi wenye maono na wanaochapa kazi. Hata hivyo, uteuzi unapaswa kuzingatia uwezo, si urafiki wa kisiasa. Wananchi wanahitaji kuona viongozi wanaowajibika kwa matendo yao na sio maneno matupu. Kwa uteuzi huu mpya, serikali imeonyesha dhamira ya kuboresha utendaji wa watendaji wake. Hata hivyo, mafanikio yatategemea uwajibikaji wa viongozi hawa na usimamizi wa karibu kutoka ngazi za juu. Wananchi pia wanapaswa kushiriki kikamilifu katika kuwawajibisha viongozi wao. Tunatarajia uteuzi huu ulete maendeleo yanayotarajiwa, lakini ufuatiliaji na uwajibikaji ni muhimu ili kufanikisha azma hiyo. Serikali na wananchi wanapaswa kushirikiana kuhakikisha viongozi hawa wanatimiza wajibu wao kwa uadilifu. Hayo ni maoni ya muhariri yaliyowekwa mkono na Fatma Bernard na kuwekwa sauti nami Rehema Shaibu Reibela.